Kikuyu katika kaunti ya Kiambu.
Asante sana Daniel Kariuki kwa taarifa hiyo. Na huku uhuni unaoendelea kushuhudiwa hapa nchini unapoendelea kuzidi hofu, baadhi ya viongozi wanashutumu ama wanashutumiwa kutokana na matamshi yao ya uchochezi. Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah ni mmoja wao. Matamshi yake ndani ya bunge na hata kwenye majukwaa ya siasa yakiwa ni fedheha na kutoa hamaki. Ichung'wah anadaiwa kutosaza familia za walengwa wake kwenye cheche zake na kuibua maswali kuhusu kipengee cha katiba cha 6 kuhusu maadili. Alan Ochanda anatuchorea taswira kamili.
Safari ikakatizwa na vitoa machozi, mchezo wa paka na panya ukianza. Licha ya vitoa machozi.
Alipoingia siasa mwaka 2013 alikuwa kipenzi cha wengi na hata kuwa mbunge wa kipekee kuchaguliwa bila kupingwa mwaka 2017. Baadaye anaonekana kubadilika na afunguapo kinywa chake pumzi hushikiliwa.
Na wewe bibi yako ni hapo tu amekukalia.
To satisfy the insatiable greed of a dark man with a dark soul and a very evil mind, Honorable Speaker.
Ulisikia nyai ati hi cousin. Ukifika Ukambani nyai cousin.
Ichung'wah alisomea shule ya sekondari ya wavulana ya Alliance. Ni kinaya kikubwa, kwani wote waliopitia taasisi hii na nyingine za kitaifa hujivunia na kwa pakubwa wanatarajiwa kuwa na kiwango fulani cha ustaarabu.
Is it a month or 2 months ago that Kimani Ichung'wah, donning the uniform of the Alliance Boys High School, was there receiving the president, looking extremely disciplined, showing that this is how it is done in Alliance? But what he does even on the floor of the National Assembly does not make you associate him with Alliance.
Aidha, Ichung'wah amejipata kwenye lawama akidaiwa kuhusika kwenye mvutano kati ya Rais William Ruto na eneo la kati.
Hawa akina Ichung'wah nilikuambia wataweka yeye kwa shimo. Sasa hii jamii imekukataa.
The Leadership and Integrity Act is a recital English sentence. The people of Kikuyu would have recalled Kimani Ichung'wah. He's a perfect candidate for recall.
Cheche hizi zinapoharibu mandhari ya siasa, maswali yanaibuka kuhusu uwezo wa asasi kama vile tume ya NCIC kuwawajibisha viongozi wenye ndimi za sumu. Alan Ochanda, KTN.
Mvutano wa kisiasa unaendelea kushika kasi huku viongozi wa muungano